Kabla ya yote, kama tunavyojua, kwanza namna gani mfuko wetu wa hifadhi ya jamii umekuwa ni moja ya taasisi bora ambazo zinafanya vizuri sana. Zinafanya vizuri sana hapa Zanzibar kwa kuwa ni taasisi ambayo inatoa ubunifu, lakini taasisi ambayo imekuwa inatafsiri maono ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ilani ya Chama cha Mapinduzi katika vitendo. Mnafahamu fika kwamba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar alipotangaza ongezeko la kima cha chini cha pensheni kutoka 90,000 mpaka 180,000, 100%. Lakini sera ile tulipokuwa tumeitoa, labda lengo lilikuwa ni wengi tukaanza kutekeleza serikalini, lakini mkurugenzi mwendeshaji alisimama hima kuhakikisha kwamba wapo ambao wanapokea pensheni serikalini, lakini kuna watu ambao wanapokea pensheni ya kima cha chini hapa ZSSF. Ni namna gani ambapo tutaweza tukaitranslate tukaiextend mpaka kwenye mfuko wetu? Na kiukweli hatujachukua muda mrefu, alisimamia mwenyekiti, na kushukuru mlisimamia kwa ajili ya kufanya tour. Maanake katika hali ya kawaida ingechukua sijui miezi mingapi. Kamwambia MD sasa inakuwaje? Asema no, tutafanya katika the quickest way possible, na hili limefanikiwa. Kwa hivyo sasa hivi ongezeko hili la pensheni ya wastaafu wa serikali ambao sio tu ambao wanalipwa na serikali kupitia Ofisi ya Rais fedha kupitia mfuko mkuu, lakini vile vile hadi kwenye mfuko wetu huu. Na hii ingawa kidogo tulichelewa kwa mwezi mmoja nadhani au miwili, lakini tulilipa na area. Kwa hivyo hakuna kilichokuwa kimekosekana. Na katika jambo ambalo sikuwahi kusikia malalamiko, yani watu hawakupanic kwenye hili, ni jambo hili. Katika hali ya kawaida pengine tungekuwa tumechukua muda, tumechelewa, basi ungesikia malalamiko ya watu, lakini alhamdulillah wamesimamia vizuri na hili limekwenda vizuri. Lakini tumekuwa na Mheshimiwa Rais vile vile alikuwa na sera ya kufanya sasa kuwa na fao la wanaoumia kazini. Kama mnavyojua wenzetu Tanzania bara tunayo Workers Compensation Fund. Wao wana mfuko kabisa maalum ya watu ya wanaoumia kazini. Lakini na hili mwenyekiti, tutakushukuru kwa mara nyingine tena kwamba mlisimamia management ilihakikisha kwamba na hili lenyewe tunalifanyia kazi. Au la upotevu wa ajira lenyewe, kama tunavyojua experience ile wakati wa COVID ilitupa changamoto kidogo. Mtu ameshachangia lakini hakuna eneo ambalo angeweza angalau kupata kile ambacho amekichangia katika kipindi ambacho kumekuwa kuna changamoto ambazo hajazisababisha yeye, ni hali ya dunia. Kwa hivyo na lenyewe limesimamiwa vizuri pamoja na mengineyo. Kwa hivyo ni moja ya taasisi ambayo imekuwa ikitafsiri kwa vitendo maelekezo na dira pamoja na sera za serikali. Tunakupongezeni sana kwenye hilo. Lakini kama mnavyojua ZSSF imekuwa ni kinara katika uwekezaji, public investment. Imekuwa imefanya public investment ambazo sasa hivi ukipita utaona namna gani ZSSF imekuwa ikitoa mchango huu. Na hii ZSSF inapelekea kutafsiri imani ya wananchi kwamba mfuko wetu, kwamba fedha zetu ambazo tunazichangia ziko salama, zinawekezwa vizuri katika miradi ambayo inaleta tija hapa Zanzibar. Tutaona namna gani si tu kuwekeza, lakini ni moja ya translation ya malengo ya serikali kuhakikisha kwamba tunakuwa tuna maeneo ambayo yatakuwa ni maeneo ya uzalishaji, na kiukweli ZSSF imekuwa ni kinara kwenye hilo na inasimamia na mengi mengine. Watu wanaona physical asset, lakini kulikuwa kuna vile vile kuna assets ambazo sio physical, lakini ZSSF imeendelea kutengeneza faida, na kwa maana hiyo inatupa imani kwamba mfuko wetu huu utaendelea kuwa sustainable katika miaka mingi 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 ijayo. Sasa tukio letu la leo ni kuona namna gani sasa wajumbe wa bodi ya wadhamini naweza tukasaidiana katika kuhakikisha kwamba tunayasimamia. Lazima hili neno kuisimamia tunalibold na kwa herufi kubwa. Tunasimamia management ya ZSSF kufikia malengo zaidi ya serikali. Sasa hivi tunachoona kwamba kwanza Tuone namna gani kwamba lengo la uteuzi wako kuingia katika hii bodi ni nini hasa. Mjumbe wa bodi sio mwajiriwa. Kwanza tujue mjumbe wa bodi hii sio kazi ya ajira actually. Hii ni kazi ambayo unapata fursa, unakuja na unasimamia ile strategic direction ya taasisi. Tumeona changamoto zilizokuwepo, tumeona namna gani mara nyingi wajumbe wa bodi wanakuwa sasa as if ni sehemu ya utendaji. Hamwezi kuwa ni sehemu ya utendaji. Utendaji wa chini. Tena sisi tunachokuwa tunatakiwa eyes on hands off. Yani macho yetu tu yawepo pale, tunaangalia, tunatoa, lakini kwenye utendaji management ipo. Lakini tunaona upande mwingine wajumbe wa bodi, kulikuwa kuna bodi nyingine, yani wanaona kwamba ni sehemu ambao wanataka walipwe mshahara. Hakuna mshahara. Hakuna mshahara. Mabodi huko sasa hivi mimi mwenyewe napata tabu na sijui nianzie wapi. Unaona demand utengenezewe sijui nyumbani kwako, utengenezewe gari lako, utengenezewe nini. Oh my God, ndio inakuwa hivi. Kwa hiyo hapa sio sehemu ya mshahara. Mimi najua nyote mna kazi zenu, core your primary role uliko katika taasisi ulipo. Sisi hapa tunataka tuwe tunasimamia hizi strategic objectives za ZSSF. Tuendeleze mafanikio ambayo yalikuwa tayari yameshapatikana, lakini vile vile tuhakikishe tunaondosha zile changamoto ambazo zilizokuwepo, kwamba tunasaidiana na management kuwapa mwongozo namna gani tunaweza tukaondosha changamoto ambazo zilizokuwepo. Mara nyingine kweli kumekuwa kuna baadhi ya bodi imekuwa ndio inakuwa ndio kichocheo kikubwa cha changamoto baina management na wafanyakazi. Utakuta mara nyingine mwenyekiti wewe unakuwa sio mwenyekiti wewe, mfano tu sio mwenyekiti wewe, anakuwa kuna watu ndio wanakuwa wewe ndio kimbilio lako against management, au wajumbe wa bodi. Sasa mnaanza kugawana, wengine wako katika kundi hili, wengine katika kundi hili. Hatutaifikisha pazuri taasisi yetu hii, mfuko wetu hii. Na huu ni mfuko ambao una dhamana kubwa. Kwa maana hiyo hiyo dhamana ambayo mfuko inayo imekuwa vested strategically upon you kwa kutoa mwongozo. Kwa hiyo tuone namna gani tunaweza tukasaidiana tukatoa mwongozo kwenye hili, miongozo ya kimkakati. Mimi nakushukuru mwenyekiti wa bodi. So far wakati unaingia katika kipindi chako cha pili, tulipokuwa tumepeleka proposal, Mheshimiwa Rais kwanza hajachukua muda, lakini la pili hajaquery about your extension. Kwa hiyo uone kwamba ni imani kubwa ambayo Mheshimiwa Rais amekupa kwamba tumeweza kuiongoza taasisi yetu vizuri. Kwa maana hiyo sasa, na hili linakuwa extended kwenu wajumbe wa bodi, kwamba tushirikiane na mwenyekiti, na uzuri kwamba mko wengi wepya, lakini kwa sababu mwenyekiti tayari ameshafanya muda kipindi kilichopita, kwa hivyo unakuwa unajua namna gani hii taasisi yake. Mimi binafsi kuna mafanikio mengi ambayo yamepatikana. Tunaona sasa hivi tunakwenda, lakini bado kuna kundi kubwa inawezekana la watu ambao hususan kutoka sekta binafsi bado hawajakuwa na mwamko hasa wa kuona kwamba lazima hili ni takwa la kisheria, ni lazima wajiunge na mfuko wa hifadhi ya jamii. Sasa kwa upande wenu vile vile, much as mnakuwa na strategic objective, lakini kwa upande wenu vile vile mtakuwa na kazi ya kuhakikisha kwamba hili linafanikiwa, kwamba tunajua private sector inaendelea kukua hapa Zanzibar, hususan kupitia sekta ya utalii, lakini tumekuwa kidogo kuna changamoto ya wasimamizi huko katika sekta ya utalii, private sector particularly, kuona kwamba sio lazima. Hapana, hili ni takwa la lazima as long as unafanya kazi zako hapa Zanzibar. Vipi tunashirikiana katika kuhakikisha kwamba wanachama ama wafanyakazi wao wanakuwa ni sehemu ya wanachama kwa maslahi ya wale wafanyakazi. Changamoto hii tumekuwa tunaiona. Kwa hivyo tuhakikishe kwamba tutakuwa ni sehemu ya kuona kwamba angalau tutaona kwamba hapa tulipo tuna zaidi ya labda 3,000, vipi tunakwenda, tutajipima namna gani tunakwenda katika kuona kwamba ongezeko kunakuwa kuna ongezeko la wanachama. Lakini vile vile tunahitaji ubunifu katika ZSSF, ubunifu, matumizi ya teknolojia ya kisasa.
Kunakuwa kuna investment kubwa zinakuwa zinafanyika. Leo nakuja namwambia MD siku hizi hapa mbona pamepwaya pwaya, sio kwa maana ya kupwaya kwamba watu sio wengi, lakini kweli kwa sababu tumefungua maeneo mengine ya kutoa huduma za ZSSF, lakini hasa hasa kutoa huduma kwa kupitia njia za kidijitali inasababisha sio lazima mtu physically awe anakuja mwenyewe hapa. Hiyo pia inafanya sasa wanaofanya kazi zao waendelee kufanya kazi zao bila ya kuwa interrupted, lakini kutoa huduma kwa njia za kidijitali kwa muda ambao kwa muda mfupi sana. Sasa hivi katika eneo moja ambalo ZSSF imefanikiwa kiasi kikubwa ni utoaji wa mafao. Sasa hivi kutokana tu na investment kwenye maeneo ya kidijitali kwamba hata mtu anapokuwa tayari ameshastaafu taarifa zake zipo, basi inachukua kipindi kichache, nadhani less than 2 weeks tayari mtu ameshapata mafao yake. Kwa hivyo hili fanikio kubwa. Zamani unaweza unasikia tu malalamiko, mtu kakaa miezi 6, mwaka mzima anafuatilia mafao yake bado hajayapata, faili liko hapa, faili liko pale, lakini tunaona sasa hivi masuala mengi yamekuwa yamerahisika kutokana na investment ya kidijitali. Lakini eneo jingine kama tulivyosema, mafanikio katika mafanikio ambayo yanaendelea, ZSSF imeendelea kufanya investment kubwa. Sasa changamoto iliyokuwepo ni namna gani sasa tutakwenda mbele kuona kwamba investment zinazofanikiwa zinafanikiwa, yani kwa maana return, na maana sasa sisi tutakuwa tuna kazi kubwa ya kuanalyze sasa proposals zinazoletwa ili tuone IRR, economic rate of return na zinginezo zote zinakuwa ziko positive na za muda mfupi. Tuone much as huu ni mfuko, lakini huu ni mfuko ambao umechukua amana za watu. Sasa amana hiyo, na jambo jingine ambalo nadhani huko watu wanakuwa wana wasiwasi, umechukua fedha yangu mimi leo, mimi siwezi nikakuwekea tu fedha yako. Hii fedha lazima niitafutie investment nizalishe ili uweze kupata value. Na ukitaka fedha yako nikuwekea 70,000 leo, basi kila mwezi nitakuwa sijui kinachangiwaje, lakini watu wanasahau kwamba ile calculation yao, ile calculation sio ambayo mfano utakapostaafu mwaka 2030 value yake sio utakayokuwa leo umeikusanya. Sasa utakuta maswali mengine yanakuwa yanatolewa, sisi tunafaidikaje na uwekezaji wa uwekezaji wa ZSSF? Lazima unataka kuwa ni sehemu ya na wewe ya sehemu ya uendeshaji, unataka upate nini? Elimu iendelee kutolewa, watu wajue namna gani hizi fedha zako unazokamatiwa maana yake nini. Ukiona leo wewe unachangia shilingi 17,000 alafu mwisho wa siku ukistaafu unapata milioni 100 na ngapi, ukicalculate rate sio ile ile, ni kwamba value itakuwa imeongezeka by the time. Kwa hiyo unaona hiyo ndio ufaidikaji wako, namna gani unaweza kufaidika. Kwa hivyo vile vile kwenye eneo jingine elimu inaendelea kutolewa, lakini inahitaji elimu ile itolewe kwa njia rahisi, kwa sababu wanaochangia ni watu ambao wengi wengi hawajui masuala ya time value of money. Hawaelewi masuala haya ya fedha, athari ya fedha pamoja na muda. Kwa hiyo hilo nadhani vile vile tuliendeleze ili watu wajue ZSSF kumbe kwa nini tuko hivi na hivi na hivi na hivi. Sisi kwa upande wetu wa serikali tunaendelea kutoa sera pamoja na miongozo ambayo kwa kiasi kikubwa imeendelea kusimamiwa na kutekelezwa kwa ZSSF, na kwa maana hiyo sasa uwepo wenu ninaamini kwamba utarahisisha zaidi utendaji wa ZSSF. Tutasimamia, lakini vile vile tutakwenda sambamba na maslahi ya serikali katika kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora kwa wananchi. Wenzetu wa ZATU tunafurahi kwamba mmesimama imara kuona vipi ZSSF unafaidisha eneo hili la wafanyakazi. Lakini kuna vitu vingine ambavyo tunataka tu mtusaidie kuona kwamba lengo la serikali si kumuumiza mfanyakazi, lakini lengo la serikali ni kuona kwamba maslahi ya mfanyakazi yanaimarika zaidi. Sasa hivi kumekuwa kuna wimbi, pengine ni hiari ya mtu sema, bana ZSSF huyo anatupa fedha angalau nusu twende tukahiji. Si tatizo, ni imani. Lakini je, ndio lengo? Ndio lengo ambalo lililopo? Sasa tunaomba mnakuwa wakali kweli May Day, ile siku ya May Day mnakuwa wakali kweli.
Na mara nyingi unakuwa wakali kwenye eneo ambalo unahisi kwamba kuna maslahi ya wafanyakazi, lakini nakuwa sio, ni mara chache sana mnaangalia serikali sasa makusudio yake serikali ni kitu gani. Kwa hiyo tunaomba sasa tushirikiane, mnaujua mfuko vizuri, mnajua namna gani tunaweza tukakwenda vizuri, tuone kwamba huu mfuko unatakiwa uwe sustainable na unatakiwa usimame, uwe umesimama hata miaka 20, 30, 40 ijayo. Lakini unasimamaje? Ni lazima fedha tulizokuwa tunazo sasa hivi ziwe invested, zisiwe zinatumiwa. Ukiwa tu una consume sasa hivi, huko mbele utakuwa huna kitu. Ukiconsume ndio hiyo term value of money. Unataka wewe unataka output katika year zero, maana unapata ni sawa sana ulichokuingiza. Lazima tuone namna gani tunashirikiana kuona kwamba elimu kwanza inatolewa, lakini vile vile kuangalia maslahi mazima ya wafanyakazi. Kwa hivyo mimi nataraji kwamba uongozi, mwenyekiti, mtasimamia katika kuona kwamba hawa wametoka katika kada zao, lakini si kwa kuanzia bila shaka watahitaji kupata elimu ya operation ya ZSSF, vipi ZSSF unafanya investment, vipi return yake ipo na ni namna gani. Kwa hivyo nataraji kwamba hayo pia yatazingatiwa katika kipindi cha muda mfupi sana. Sina wasiwasi na wajumbe wa bodi, naamini kwamba tutashirikiana, tutasaidiana na malengo ambayo tumejiwekea kupitia strategic plan ya ZSSF yatakuwa yamefanikiwa, na tunategemea sana ubunifu wenu, tunategemea sana mawazo yenu, tunategemea sana mwongozo wenu katika kuhakikisha kwamba hayo yote yanakuwa yanafanikiwa. Basi shughuli yetu ilikuwa ni fupi sana leo, lakini ilikuwa ni ya umuhimu. Kwa hiyo kwa mantiki hii basi naomba tukutangaza rasmi kwamba bodi yetu ya 10 ya wadhamini ya mfuko wa hifadhi ya jamii ya Zanzibar ZSSF imezinduliwa rasmi. Asanteni sana na hongereni sana. Na ku take note, MD huwa mimi namwambia.
ZSSF.